Dakika 90 zimetamatika, Mashujaa na Young Africans. Young Africans wameibuka na ushindi mzuri kweli kweli wa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, mazoea sio mazuri. Hii inaitwa nguvu ya kuwekeza, hii inaitwa nguvu ya fedha. Kwa namna hii vilabu vingi kweli kweli mtavipa lawama. Kwa uwekezaji huu vilabu vingi kweli kweli havitakuja kuleta timu. Young Africans nishawahi kusema inatugombanisha sisi wanahabari na timu nyingine, maana kila siku timu inafanya mazuri, utaachaje kuisifia?
Ndio kabisa. La. Kabisa kabisa.
Bana kipindi hiki kwanza, kabla sijaendelea, maana yako mengi mazuri kweli kweli, na nimejawa shauku tele ya kuyazungumza hayo mazuri, na mimi wacha kidogo nikupatie taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality.
Ndio. Ndio.
Bati Quality bwana, ni kampuni bora kweli kweli, Steven Mapunda ya Kitanzania hii inazalisha na inasambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Swadakta. Ndio. E bwana. Waha. Aha. Aha. Du.
Ukinunua mabati pia unajipatia misumari na usafiri bure.
E bwana, kwa herufi kubwa kabisa rudia.
Misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Sawa.
Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi.
Ndio. Du.
Unanunua bati wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako ndani ya miaka 10, waranti bati ikiharibika unarejesha kiwandani, hazipauki na wala hazishiki kutu.
Du. E bwana. E bwana.
Kwa hiyo piga simu nambari ambayo iko hapo chini, usiogope uko wapi, tunakuletea.
Du.
Yes, kwa gharama zetu.
Kabisa. We kazi yako ni kununua tu bwana, mimi nataka bati 80.
Yes. Yes. Na sasa kuna ofa.
Unanunua. Unanunua bati zako 80, bati zako 200, bati zako 100, unajaza hapo, tunakuwekea misumari, tunahakikisha kwamba unasafirishiwa mzigo wako, unakufikia ulipo.
Yes. Umemaliza. Yes, bure. Bure. Kabisa.
Du. Wewe nini?
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Bati Quality tunakuambia, lakini Young Africans ameendelea kuwafurahisha mashabiki zake. Ukipita mitaani unasikia vile vigoma vile vinalia, furaha kwa wananchi inaongezeka. Unasikia leo leo ndio leo,
Leo, leo ndio leo, leo cha moto amepata leo, leo, leo ndio leo, leo cha moto amepata leo, leo, leo ndio leo, leo cha moto amepata leo, leo, leo ndio leo, leo cha moto amepata leo, leo ndio leo, leo cha moto amepata.
leo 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 leo. Hivyo ndio mitaa ambavyo inazungumza na wananchi wanaenjoy namna hiyo, walipata uzuri Hii ndio nguvu ya kuwekeza.
Eh bwana, kabisa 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 kabisa.
Waambie mabosi wako wawekeze mpate matokeo.
Ndio, ndio
Wanapata uzuri Ekezeni mpate matokeo mazuri, la sivyo mtamwona kila mtu mchawi.
kabisa, ndio,
Mpaka Cisco mtamuona mchawi, na Cisco ndo amewasajilia.
ndio kabisa.
Cisco mtamuona sijui chawa. Sasa mimi nafurahia vizuri, nyinyi mkifanya vizuri pia nitawapongeza.
Ne we kazi yako ni kuzungumzia mpira.
Ni kuzungumza mpira babu.
Anayefaa vizuri unamzungumzia, anayefaa vibaya unamwambia bwana fanya vizuri nipate kukuzungumzia, kwa sababu kuzungumzia kitu kizuri kunaleta furaha, kuzungumzia kitu kizuri kunaleta afya, kuzungumzia kitu kizuri kunaleta urafiki, kuzungumzia kitu kizuri pia kinaleta weredi.
Yes. Kabisa. Kabisa. Very sure. Very sure. Very sure.
Sasa kila siku unazungumza umekunja sura tu, unahuzunika tu, utazeeka haraka kabisa.
Bwana, Young Africans haendelei kucheka na kima, wanasema tutavuna mabua. Aliyeko mbele anapata kile anachostahili, anakaa pembeni anaambiwa what's next? Unakuja, unapewa za shingo, anaambiwa mwingine what's next? Unakuja, unagonga mgame, what is next? Bwana, zilikuwa 90 dakika za aina gani Steven Mapunda ambazo zimewapa furaha ya kutosha kweli kweli wananchi wenye Yanga yao, jambo ambalo limefanya waendelee sasa kuhakikisha mbio za kufukuzia taji lao la 5 mfululizo zipo pale pale.
Yaani zilikuwa ni dakika 90 zilizogawanyika katika maeneo makuu matatu.
Yes.
Eneo la kwanza lilikuwa ufundi, technical ilikuwa imekaa vizuri kabisa.
Ndio.
Eneo la pili ilikuwa sehemu la utulivu, composure ilikuwa imekaa vizuri kabisa.
Very sure, very sure. Kabisa.
Na eneo la tatu decision, maamuzi yalikuwa yamekaa katika eneo ambalo ni kubwa kabisa na lenye tija kubwa kwa upande wa Young African.
Very sure. Very sure. Yes.
Katika hizi doti tatu ambazo Yanga walikuwa wameanza nayo, ilikuwa ipo katika maeneo makubwa na ameweza kuwapa matokeo mazuri Young African.
Kabisa.
Ufundi uliotumika ni ufundi wa hali ya juu.
Kabisa.
Napozungumzia ufundi ni neno pana sana, lakini ukiangalia aina ya kikosi ambacho mwalimu aliweza kuingia nacho, ukiangalia aina ya mfumo aliokwenda kuutumia, lakini pia hata aina ya machanganyo na substitution ambazo alikuwa akizifanya kadiri mchezo ulivyokuwa unaendelea, unaona kabisa kwamba ilikuwa ni ufundi wa hali ya juu ambao umeweza kutumika.
Yeah. Ndio.
Lakini pia unakwenda kuona utulivu ambao ulikuwepo kwenye kikosi.
Sawa. Yeah.
Tunaona Mashujaa walikuwa wanataka kuharibu shughuli, walikuwa wanataka kuleta nguvu ya kutosha sana, lakini utulivu ambao ulikuwepo katika ile eneo la katikati la Young African limekwenda kuwafanya Yanga kujiamini kupita kiasi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yaani mara ya mwisho kujiamini hivi nafikiri ni kipindi cha Khalid Aucho akiwa katika ubora wake, akiwa katika uimara wake, na kipindi ambacho cha Athman Idi Chuji akiwa katika ubora wake, katika uimara wake.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Very sure, very sure.
Ni kipindi ambacho Salvatore Edward akiwa katika ubora wake, katika uimara wake.
Ndio.
Kipindi ambacho Thabani Scara Kamusoko akiwa katika uimara wake na ubora wake.
Kamusoko bana.
Ndicho kipindi ambacho tumekwenda kuki-experience katika mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa.
Okay.
Kumekuwa na utulivu wa hali ya juu, kumekuwa na utulivu mkubwa mno, na pia kumekuwa na ufundi wa hali ya juu.
Yes.
Lakini pia eneo la mwisho katika maamuzi, tumeona maamuzi ambayo alikwenda kuyafanya yamekuwa maamuzi ambayo yameleta tija zaidi kwa Young African.
Yeah.
Na ukiangalia mchezo kwamba Yanga walikuwa na uwezo kufunga magoli mengi zaidi ya haya ambayo wameweza kulipata, matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo wameenda kuyapata, lakini kwa sababu ya maamuzi, lakini pia kwa sababu ya kutuliza pressure katika timu, lakini pia kutunza energy kwa ajili ya mechi nyingine, na ndio maana unakwenda kuona ushindi ambao wamekwenda kuupata unalingana kabisa na namna ambavyo wanakwenda kuziendea tournament zingine ambazo zinaihusu Young African.
Yeah. Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans leo wamemchakaza mtu. Young Africans leo bwana wanafanya safari ya Mashujaa kurejea kule Kigoma kuwa nzito kweli kweli. Watasafiri na ndege ama kwa basi? Bora kwa ndege, lakini kwa basi wataona kama vile wanapelekwa South Africa kwa basi bana, shughuli yake ama safari yake itakuwa nzito kweli kweli. Huo ndio ushindi ambao Young Africans wameupata, unaitwa mwana ukome. Ushindi wa Yanga sasa hivi, ushindi wa Yanga sasa hivi ukija vibaya unapigwa mwana ukome, sitaji mazoea.
Yaani mwana ukome sitaki mazoea.
Wamemaliza. Unapigwa mwana ukome, sitaji mazoea.
Sitaki mazoea. Na ndio hiyo ambayo mara nyingi sana huwa wanasema ukicheza na Yanga ukija vibaya unapigwa huku unachezeshwa sikinde.
Bana, ukikutana na Yanga kuja vibaya, unapigwa huku unachezeshwa Sikinde, unapigwa huku unachezeshwa Msondongoma, unapigwa huku unachezeshwa Mdumange, unapigwa huku unachezeshwa Ndombolo, unapigwa huku unachezeshwa Singeli, unapigwa huku unachezeshwa Taarabu, unapigwa huku unachezeshwa Bongo Flava, unapigwa huku unachezeshwa hip hop, unapigwa huku unachezeshwa Mbeta, unapigwa huku unachezeshwa.
Bwana we. Ndio. Ndio. Bwana. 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 Bwana we. Bwana we. Bwana. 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 Mkwaju ngoma.
Unanipata uzuri au ndo Yanga Afrika bwana? Tumalizie Steven Mapunda sasa. Ushindi wa Yanga leo hii utaleta chachu kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa?
Ndio.
Ikumbukwe wanakwenda kucheza na Al Ahly, lakini Yanga wamekuwa sasa na ile consistency ya ubingwa zaidi na ile mentality ya ushindi. Unanipata uzuri?
Ndio.
Ikumbukwe Zanzibar mechi zao wameziendea vyema, wamenyanyua kombe, imeongeza morali, wachezaji wapya wamekuja, timu ikiwa kwenye furaha zaidi. Leo pia wamepata matokeo, morali imeongezeka. Tutazame kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Unafikiri Young Africans watakwenda wakiwa kwenye hali gani?
Kiukweli motisha imekuwa kubwa zaidi na ile winning spirit imekuwa kubwa.
Yeah.
Kuna kitu anaitwa willing spirit pia imekuwa kubwa, kwa maana ya kwamba utayari wa kuweza na willing
Okay. Yeah, kuna winning spirit na willing spirit. Sawa.
imekuwa kubwa zaidi. Utayari wa kwenda kushindana umekuwa ni mkubwa sana. Tunaona ujio wa kocha mpya toka amefika Young African hajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa.
Yes.
Ni rekodi ambayo kwa kizazi hiki cha karibuni cha miaka hii miwili Na Miloud Hamdi toka afike Young African hakuwahi kupoteza hata mchezo mmoja zaidi ya kutoka Suruhu na JKT Tanzania, hakuwahi kupoteza mchezo.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Na sasa hivi tunaona kwa Pedro Goncalves akiwa amefika Young African hajapoteza mchezo hata mmoja, anafanya vizuri kweli kweli. Rekodi ambayo inakuja kwa msimu Yanga kupata matokeo ambayo hayajaridhisha zaidi ni rekodi ambayo inashikiliwa na Romain Folz. Amepoteza dhidi ya Silver Strikers, ametoa suruhu dhidi ya Mbeya City, lakini toka aje Goncalves akishirikiana na kina Philip, akishirikiana na wakina Patrick Mabedi, hakuna mchezo wote ambao kwao wamekwenda kupata matokeo ambayo Yanga wanashika vichwa vyao, wanainamisha vichwa vyao, wanaondoka wakiwa na unyonge.
Okay.
Matokeo yote yanakuja wakiwa wanapata furaha. Hii inakwenda kuwaonyeshea kitu kikubwa sana katika michezo inayofuata, ikiwa na maana kwamba Al Ahly watakwenda kuingia katika mchezo huu wakijua kabisa wanakwenda kukutana na timu ambayo tayari ushindi kwao ni sehemu ya ambition, kwamba ambition yetu sisi ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo.
Very sure. Yeah. Yeah. Kabisa kabisa.
Na ukiangalia Young African katika hilo wameweza kufanikiwa sana. Wameweza kubeba vikombe vyote ambavyo wameshiriki mpaka hivi sasa.
Yeah.
Ukiangalia pre-season waliondoka na kombe kutoka kule nchini Rwanda, wamekuja kufungua michuano ya ligi kuu wameondoka na ngao ya jamii, wamekwenda michuano ya Mapinduzi Cup wameondoka na kombe. Sasa hivi kwenye ligi kuu wanaongoza ligi na sasa hivi wamekaa kileleni pale, na kama unavyojuaga bwana, Yanga wakishakuwa wamekaa tu hapo juu, ukiwa unaongoza kuna mawili. Umeelewa vizuri? Yanga hajacheza mchezo au wewe unaongoza michezo.
Duh.
Umeelewa vizuri hapo eh? Lakini kinyume na hapo mkiwa mmetai michezo yote
Wenyewe mashabiki wa Yanga wanakwambia mara nyingi ukiwa unaongoza wewe, Yanga labda wako nje ya nchi.
ewa. Yaani hapo ina maana kwamba
Wanasema bwana paka akiondoka panya utawala.
panya utawala. Sasa kwa kipindi hiki Yanga yuko nchini, sawa, wamemruhusu akae pale juu akiwa na michezo michache, mwenye michezo mingi amezidiwa alama takribani alama 2. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wewe mwenye alama 2 ukitaka kupata nafasi ya kukaa hapo juu, kaa hapo juu kwa muda uweze kufunga huo mchezo upate alama 20, ukae juu kwa alama 1, wakati mimi nikiwa na faida ya michezo mitatu zaidi.
Yes. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo ndo tafsiri ya Yanga ambayo wanaifanya katika ligi ya Tanzania bara. Kiukweli ni timu ambayo inafanya vizuri, na mimi huwa ni muumini wa ule ambaye huwa nahuzunika sana watu wakianza kusema kwamba kwa nini kila siku mnaizungumzia Yanga imeshinda, Yanga sio imefanya, Yanga imefanyaje. Hii yote ni kutokana na vile ambavyo wao wanajipanga na vile ambavyo wanaucheza mpira na vile ambavyo matokeo wanayapata na vile ambavyo wanainvest. Kwa hiyo unakuwa huna sababu ya kuanza kusema kwamba Yanga hii bwana imeshinda kwa bahati nasibu. Unaanzaje kusema hivyo? Sio, umenielewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Kwa mfano mzuri tu kwamba tukawa tunajaribu kusema basi Simba imetoa suluhu. Tuseme basi imetoa suluhu, lakini matokeo hayo ni rafiki kwao kwa sababu wamesogea.
Yeah.
Angalia maoni ya wadau yalivyokuwa kwamba ni matokeo rafiki kwao, wamepata suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar. Oh, Mtibwa Sugar ni timu bora.
Na mimi kwa Simba ninayejua jana kama vile walipata ushindi. Ndio maana tulifanya kipindi tuliwapongeza.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Simba wako kwenye nyakati nzuri, japokuwa ukweli watu hawataki kuusikia.
Kuhusikia, ndio.
Jana sisi Simba tulifurahia, tukasema kwao kama vile walipata alama tatu muhimu, watu walishtuka.
Ndio. Wanaanza kusogea, wanaanza kusogea.
Watu Simba wanaanza kusogea, wajitahidi.
Ya.
Muona kina Bajaber wanakuja, japokuwa kuwa mechi nzuri kwake na kufanikiwa, lakini unaona Simba wanaanza kusogea. Ziko sajili pia ambazo zimefanywa zinaweza pia zikaleta tija ndani ya kikosi cha Simba na mambo yakawa vizuri kweli kweli. Hivyo tu tunaona Simba kama ilipata ushindi.
Ndio. Ushindi kwa upande wao kweli kweli, kwa sababu wametoka kupoteza na wametoka kupoteza makombe yote ambao wameshiriki mpaka hivi sasa, lakini kuweza kupata sare, ile ni alama.
Yes, yes. Ndio maana tulikuwa tunawafariji kwa maana ya matokeo mazuri.
Yes, katika hilo mimi nitegemea kwamba pia hata wale watu ambao wanasema kwamba mbona mnaisema sana Simba, katika ile waweze kutupongeza kabisa kabisa kabisa.
Wangetupongeza, tumeifariji Simba. Bwana Steven Mapunda, mimi nafikiri tuwapongeze kwanza pia Bati Quality ni kampuni bora mno ya Kitanzania hii, inazalisha na inasambaza pia bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Ukinunua mabati Steven Mapunda bwana Bati Quality, tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yetu bwana pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Bati zetu ni original kabisa, jukumu lako ni la kununua tu, Kusafirisha na misumari tunakupatia sisi bure kabisa, tunakupelekea mpaka mkoani kwako uenjoy maisha yako, unanipata uzuri.
Mm.
Alafu kuna ofa bab kubwa mwanzoni mwa mwaka huu 2026 tunasafisha mzigo kiwandani, tunasafisha mzigo wa mwaka 2025 ili tuanze upya.
Ndio, alafu pia ndio ndio kabisa.
Hii haijawahi kumwacha mtu salama. Piga simu nambari ambayo unapata kuona kwenye matangazo yetu hapo yanapopita ili uweze kupata kitu kizuri zaidi. Steven Mapunda, ulikuwa unasema
Nilikuwa nasema hivi, nimepigiwa simu asubuhi ya leo mapema kabisa na transporter wetu wa Bati Quality, akawa ameniambia kwamba nizungumze na wewe, lakini pia nikaona si vibaya nikazungumza hata kwenye kipindi, uwasiliane na Tajiri Makota, mzigo wake uko tayari.
Yes. Ndiyo. Yes. Yes. Tajiri Makota.
Mzigo wake uko tayari, ushaandaliwa kila kitu
Mzigo wake Makota uko tayari kiwandani. Bati 300 alizitaka.
kwa ajili ya kusafirishwa kwenda huko Nachingwea.
Okay. Yes.
Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, mzigo wake uko tayari. Kwa hiyo wewe pia uzungumze naye.
Yeah.
Bati Quality haina kipengele, labda kipengele aje nacho yeye kabisa kabisa kabisa.
Haina janja janja. Uje nacho wewe mteja. Bwana, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Young Africans leo ndio amefanya tusimame kwenye haya majukwaa, kwenye hii stage, kwenye hiki kipindi nyakati hizi, kukuletea wewe kile ambacho kilitokea kwenye dakika 90 na chache za nyongeza ambazo waamuzi waliziongeza kwa ajili ya kufidia muda ambao uliopotea. Nikupongeze kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nikiwa naye ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven mwana wa Mapunda, lakini nyuma ya kamera kiko chuma Anko Vuma Zela Busara Wailalika Masalam.
Maasalam.